Karibu sana kwenye channel hii. Nakuletea leo somo la hasira. Hasira ni sehemu ya wanadamu, ni hali ya kawaida kabisa. Mtu anapoonyesha hasira, manake analinda mipaka yake, analinda uhai wake, analinda heshima yake, analinda utu wake. Sasa watu wengi wamefikia hatua ya kuanza kuficha hasira zao, wakiamini kwamba hicho ni kitu kizuri. Cha msingi ambacho tunapaswa kujifunza ni jinsi gani ya kuonyesha hasira zetu katika hali ambayo inajenga na sio ya kubomoa. Sasa watu wengi wanaonekana wapole wakiamini kwamba huyu mtu hana hasira, lakini ukweli wenyewe ni kwamba anaikandamiza hasira chini, anaikandamiza hasira ili isionekane, isitoke nje. Sasa katika ile hali ya kutaka kucontrol hasira, anajikuta hana raha most of the time, anajikuta anachoka haraka sana, anakuta iko stressed. Kwa sababu gani? Unatumia nguvu nyingi sana kuikandamiza hasira isitoke nje ili watu wakuone vizuri. Hii imetokana wakati unakuwa uliona kwamba mtu ambaye anaonyesha hasira ni mbaya. Kwa mfano, unaona mtu anamtukana mtu ambaye hastahili kutukanwa au anamfokea sana mtu fulani, wewe moyoni mwako unasema huyu mtu ni mbaya kwa sababu anaonyesha hasira. Kwa sababu ni kweli yule mtu hastahili kukaripiwa, hastahili kukoromewa, lakini anakoromewa. Unasema jamani, mbaya na roho mbaya kweli. Sasa inafikia hatua na wewe mwenyewe unajikuta kwamba kwa sababu hutaki kuonekana mbaya, unaona kwamba kuonyesha hasira ni kitu kibaya. Kwa hiyo kuna mahali ambapo ulipaswa uonyeshe kwamba umekasirishwa, hujapendezwa na jambo fulani, lakini ukakaa kimya. Kwa mfano, unapiga simu iko busy, unapiga simu iko busy, unapiga simu iko busy, unapiga simu mara 20 iko busy tu, unajisikia maumivu. Au unapiga simu haipokelewi, unapiga simu haipokelewi, unapiga simu haipokelewi. Unaona kuna hasira inaingia ndani yako. Kwa hiyo ni jinsi gani utaitoa hii hasira? Jinsi gani utafute njia ya kumweleza bwana, hili jambo bwana linaniumiza. Ajue huyu mtu kwamba kuna mtu ambaye anamthamini kiasi ambacho kuchelewa kupokelewa simu yake au kutokupokelewa kwa simu yake anaumia. Sasa wengi wanakaa kimya, wameumia lakini wanakaa kimya. Hii haiwezi kajenga mahusiano mazuri huko mbele. Kwa sababu hasira inatengeneza chuki ndani yako. Unapokuwa unaikandamiza hii hasira, hutaki ionekane huku nje, inatengeneza chuki ndani yako. Utajikuta mara nyingi huna raha. Utajikuta mara nyingi umechoka choka tu, hujui kwa nini umechoka choka. Utajikuta mara nyingi kichwa kinauma, hujui kwa nini kichwa kinauma. Hii kwa sababu ulikuwa unakandamiza hasira, hutaki hasira ionekane. Ujanja ni kutafuta njia za kuelezea hasira zako, za kuonyesha hasira yako katika hali ya kujenga, wanaita constructive kwa Kiingereza, hali ya kujenga, si ya kubomoa. Kwa hiyo lazima ujifunze njia za kuweza kuelezea machungu yako kwa mwenzio, iwe ni mfanyakazi, iwe katika mahusiano, ujifunze njia za kuelezea mahusiano. Sasa hii katika channel hii nitakufundisha kuna technique inaitwa mindfulness, jinsi gani ya kuiona hasira yako na kuweza kuidirect vizuri, kuielekeza vizuri, ikafanya kazi ya kujenga badala ya kubomoa. Watu wasema, oh, kwa hasira sijui shetani. Hapana, ni kwamba huyu mtu hajajifunza kuitawala hasira yake. Kwa sababu gani? Unaona kwamba katika maisha haya kuwakasirisha watu utaonekana mbaya, watu watakuacha, watu watakutenga, lakini si kweli. Hasira ni sehemu ya wanadamu. Kwa hiyo tafute njia bora ya kuelezea hasira zetu, za kuonyesha hasira zetu bila kuona kwamba tutaonekana wabaya. Haimaanishi mtu anapokuambia ukweli juu ya maumivu aliyoyapata kutokana na matendo yako au na maneno yako, haimaanishi kwamba hakupendi. Kuonyesha hasira haimaanishi kwamba huyu mtu hakuthamini. Kuonyesha hasira haimaanishi kwamba huyu mtu hakujali. Anakuonyesha maumivu yaliyo moyoni mwake, ili uhusiano uendelee kuwa mzuri, hali hiyo isije kuwa inajirudia rudia. Kwa hiyo usione hasira kama ni kitu kibaya, ila ukionyesha hasira yako vibaya utasababisha uonekane mbaya. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujifunza jinsi gani ya kuonyesha hasira zako pale unapoumia, kwa sababu hasira ni sehemu ya wanadamu wako. Kwa hiyo usiukatae wanadamu wako kwamba mimi sina hasira, kumbe unaikandamiza tu. Unapoikandamiza haimaanishi kwamba imepotea, ipo, itaendelea kukuumiza wewe. Na unakuta mtu ana vidonda vya tumbo, unakuta mtu anapata pressure, hajui kwa nini, ni kwamba amekuwa anakandamiza hasira. Ni kama vile unataka kuizuia mvua. Hii ni nature. Sawa? Ni sasa kama unataka kuzuia mto usifurike, huwezi ukazuia mto usifurike.
Lakini jinsi gani ya kuweza kutengeneza mazingira ambapo huu mtu hautafurika mpaka barabara inafungwa? Panua daraja. Sawa sawa, haya mambo yapo. Kwa hiyo napenda kuambia mtazamaji wangu ni kwamba ili uweze kufurahia maisha yako lazima ujue jinsi gani ya kuonyesha hasira zako, ila usionekane mbaya, watu wakakuelewa kwamba kweli ulikuwa una haki ya kukasirika, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Ingeendelea kuangalia channel hii, utajifunza mambo mengi sana na Mungu akubariki.